Moja imefanya watu wamenitandika online sana ni raia inaitwa William Samoei Ruto. So William Samoei Ruto, every time that I give him the benefit of doubt, nafikiria hii raia imeanza kulearn, inani prove wrong jo.
Mm. Mm. Mm.
So kuna vile on Monday jo, hii raia ishaenda mbele ya umati wa watu ikasema kuwa the protests are being sponsored by the Ford Foundation. Vile nilisikia hiyo story jo, nilichoka kabisa, sababu hata sisi watu watatu hapa tushaikula pesa ya Ford Foundation.
You guy kweli, you guy.
Kabla tuanze show, wacha ni kuremind, ingia linebet.com utumie promo code EKONENE upate 100% bonus, na hii bonus inakuja ikiwa tax free. Winnings zako pia zinakuja zikiwa tax free. Hiyo ni linebet.com, promo code EKONENE. Na usisahau, ikikam to stories za betting, pia kuna kuwaga na stories za luck, na once in a while luck yako inaweza baki ime run out, so usisahau, when the fun stops, stop. Lakini ile time una win, unaingia kwa linebet.com unatumia promo code EKONENE. Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. Ka leo mnashindwa kwa nini jo niko na sura ya huzuni, ni timu yangu inaitwa Uingereza. Kuna vile ilishindwa on a Sunday night. Na kuna vile hizi raya mbili zimekuwa zikinicheka sana, unaona mpaka zinakunywa chai, zinasema chai ni ya Kihispania. 'Cause of course during the Euros our official partner ilikuwa ni GoTV, si ndio?
Yeah.
So Sunday night, of course, live on GoTV kulikuwa na Spain versus England.
Yes, yes.
Mi nilikuwa nimepick England kushinda, alafu mi mwenyewe nikaend up nimeshinda kwa choo niki
Mm.
You guy ulishinda tu hapo, you guy.
Mm.
So mlichekiaje game jo?
Ah, mm.
Spain ilicheza ka like they are going to win it, you guy. That kid anaitwa na Nico Williams na nani? Na Yamal.
Yamal ama ni, yeah, ama ni Lama, Yamin Lamal.
Yamin, you guy.
Yeah.
Alicheza like he means it.
Yeah.
Yeah, nani England walicome to live na through substitutions.
Yeah.
So pia as this, nini hao ndio walikuwa orchestrators of their own downfall.
Yeah. Yeah.
Because it's a final, kama unajua unafaa kuingiza these raya zenye zinaweza make it happen. Ifanye mapema. I was sad that it lost, but was also happy that your team lost in the final.
Mm.
Yeah, I know, man.
Because hatungekaa na amani.
Eh?
You guy, nilikuwa nimewangoja. Wacha nisiwadanganye tu.
Eh, eh.
Mi nilikuwa nimekaa hivi, kistarehe.
Yeah.
Kiraha mustarehe, you guy.
Mm.
Kakaenda 1-0 the first half, nikasema like, oh shit.
Eh.
You guy, vile Cole Palmer alifunga ile niliamsha bibi jo.
Eh. Eh.
Sasa nilikuwa nangoja 'cause kuna wase nilikuwa nimeplania.
Eh? Eh.
Unajua hizi raya nilikuwa nimeplania tukianza na Ian.
Mm. Mm. Mm.
'Cause Ian vile nichaguanga England alini dismiss kabisa.
Mm.
Rapture West kuweka number 2. Wacha niruke kwanza niende kwa raya za Mic Check Podcast.
Mm. Mm.
Vile nimeambia zile raya za Mic Check Podcast kuwa mimi najua Uingereza.
Yeah. Yeah.
Kwa damu ya Yesu Kristo Uingereza itakuwa.
Ah,
Hizi raya pia zikani dismiss.
Chucks alikuwa Ufaransa.
eh?
Chucks alikuwa Ufaransa.
Yes. Yeah.
Oh, Ufaransa ndio ilikuwa inakaa kushinda but
So ilikuwa hivyo, alafu akina nani ilikuwa Mwas na Maria walikuwa nalilia Germany. Germany ilienda kulilia nyumbani.
mm.
Alafu of course sasa number 5 kwa hiyo list jo ilikuwa Mr. Rapture the Scientist. Nilikuwa nimengoja nyinyi watu watano.
Eh. Mm. Eh.
Yeah, nilikuwa nimengoja sana lakini jua kakwenda vile
Yeah. Yeah, kaponda kako
Waspanyola
kalikuwa kanafaa kwenda.
kali.
walifanya poa kachukua eh. Fanya eh?
Hakufanya poa England bana.
Hakufanya poa.
Eh.
Bukayo Saka, you guy.
Mm.
Declan Rice, you guy.
Ah, you guy Bukayo Saka arudi tu Nigeria. Eh, tunamngojea huko.
Guess ni hii dude waka.
Tulia.
Si Bukayo Saka ni mtu wako.
Mtu
Next
Ni mtu wangu ndio,
wa Arsenali.
month utashinda ukisema.
lakini ni raia wa Nigeria. Nini? Eh.
Angeshinda.
Eh?
But so
Eh?
Yeah.
hiyo ilikuwa the Euros. Euros of course vile tunakwambia zilikuwa GoTV, na pia tunajua Premier League tunaiona inakuja, si ndio?
Yes, yes.
Tunaiona inakuja, tunaiona inakuja.
Mm.
Kuna timu fulani hapa inaitwa Chelsea wanajidanganya wako na new coach,
Mm.
Yeah, you can.
si ndio? Yeah, alafu sisi Arsenali,
You got ni tactician.
Mm.
sisi ni wale wale, tuna hope at least this season jo,
Yeah.
Mm.
tafadhali jo, tufanye ka kitu jo.
Hii ni season ya Kai Havertz. Season ya Kai Havertz naona akiwa top scorer you guy.
Yeah.
Kai Havertz.
Mm, ni guy.
Okay. Yeah, siku hizi tunasemaga Kai Havertz.
Mm. Oh.
Zile vitu anafanya.
Nilikuwa nafikiria na pronounce hivyo you guy na Kijaman, eh?
Zi.
Yeah.
Ni vitu anafanya uwanjani.
Oh, ah.
Hata yeye anaamini.
Mm.
Na alishindia kina Ian Champions League. But bado Ian akimwatch na Arsenal shirt angu, Kai Havertz.
Mm. Mm.
Unaweza kufunga mabao hivi wewe?
Yeah, nashanga all that energy without silverware ndani.
Ah, yeah.
Sikia hiyo jinga jo.
Arsenal inaweza kuchukua cup kama mbili hivi.
Yeah, but hii
Okay, all the best, all the best.
Mm?
ilikuwa tu a recap, na pia tukisema big up to GoTV, si ndio?
Usisahau jo, yo GoTV Plus bado ni 999 shillings only. Iko Nini.
Iko Nini.
Alafu of course tukifikiria juu ya GoTV, tunafikiria juu ya vitu kama Showmax, tunafikiria juu ya DStv, alafu tunafikiria juu ya fiction. Na tukifikiria juu ya fiction, ni juu hizi raya zisizo za kawaida zimekuwa zikiniambia jo, ule mse alishikwa jana na DCI ilikuwa ni fiction. Hii story hai make sense. Kama unashindwa tunabonga juu ya nani, tunabonga juu ya raya fulani inaitwa ni Collins, eh? Kwa inaitwa ni Collins Haliasi ama Collins nani? So Collins Haliasi inasemekana ndio ama ni Halisia. Yeah, hii raya inaitwa Collins Jumaisi. Okay, hapa mpaka nashindwa jo. Kuna watu wanamuita Halisia. So BBC wanasema ni Collins Jumaisi Halisia, si ndio?
Okay. Mm.
Citizen wanasema ni Collins Jumaisi Khalusha.
Mm.
So nashindwa jo jina hii raya ni nani, but hii raya inasemekana ndio the main suspect in the Mukuru murders. Hii raya, hii story hapa ndio unachiki nimebonga juu ya fiction. Hii story vile inasemekana, cause I don't know man, like inasemekana hii raya ilipigia mse wa bodaboda, napigia korom korom, nikamwambia, "Hello, hello, nataka unisaidie kubeba mzigo." Yeah, useme, Okay, sawa, ni mzigo ni gani?" "Ni maiti." "Hii ni place gani? Maiti iko wapi?" "Iko kwa gunia."
Mm.
'Cause unajua ghettos maiti ubebwa na boda, si hivyo you guys, si ndio?
Mm. Mm. Yeah, iko blanket.
So ukidedi kiraya kwa keja unaweza chukuliwa na maiti upelekwe city, si ndio?
Mm.
Ah, unachukuliwa tu kiraya na hizo ma bedsheet zako. Unafunika tu na ile kitu iko karibu.
Yeah.
Mm.
So tunachiki vile sasa hii raya ilisemaje, maiti iko wapi?
Mm. Mm.
Maiti iko kwa gunia. Ila ikamwambia, sawa, ngoja hapo.
Mm.
You guy, raya ilisema jo,
Mm.
Mm.
kunaga shit kama ati no nini, snitches get stitches.
Mm.
Hii raya ilitest ile unajua Kenya pia inakuwaga na 911, eh?
Eh?
Si 999 peke yake, eh?
Eh.
Eh.
Mm. Pia 911.
Tuli upgrade, yeah.
Mm.
Eh.
Okay.
Kenya ni 999 na 911.
Eh. 911.
911
You guy,
Eh.
inaenda wapi?
straight to 999, you guy.
DCI.
The DCI jo.
Eh. Okay.
Ai.
Hii raya iko like, yes, yeah.
Toa habari.
Is this Ian, is this the snitch hotline? I got some hot news.
I'm snitching.
Eh? Eh?
Yeah, I'm snitching. Hii
Ai. Eh?
Yeah.
raya ati makarao akakuja akaipata na gunia jo full of human,
Eh. Eh.
Mm.
ikatrai kuhepa. Hii story hai make sense
Mm.
Mm.
because I don't think anyone would confess that early.
Mm.
We mwenye imagine jo, uko na gunia yako jo,
Mm.
Mm.
it's 5 a.m. in the morning,
Mm.
Mm.
umedungia raya, uko like, iko nene,
Mm.
Mm.
nataka kusafirisha hii mzigo.
Mm.
Ikuulize hiyo ni mzigo ni nini, utajibu?
Mm. Aizi. Nasema ni mzigo wangu juka.
Hiyo story ni imbo. Juu hakuna mtu mwenye anaweza kuambia ati unajua sasa niko na maiti na nimekatakata.
Eh. Mm.
Haiwezekani you guy.
Yeah.
Mm. Mm.
Haiwezekani.
Niko kwa gunia nataka kusafirisha.
Haiwezi.
Unless raya ya bodaboda is suspect.
Mm.
Unaona?
Mm.
Unajua kuna vile raya za bodaboda zinaweza suspect you guy.
Mm.
Usikie ni nini hii tumebeba wewe ndo.
Kita ibalance. Yeah.
Ama ione kamkono kametokea kwa gunia.
Maybe the closest naweza do ni niseme tu ni
Yeah.
Ai.
maybe ni ka domestic animal kamededi hapo, just in case ye anajua tu ni ni kitu ilikuwa high ikapass, but you guy huwezi sema ni binadamu pa.
Mm.
Mm.
Ni ngumu sana.
Mm.
Ni ngumu sana serial killer akuje tu akwambie mimi nasafirisha maiti.
Yeah.
Mm. Mm.
Haikuwa ina make sense.
Hata zile raia waga zinasafirisha maiti
Mm.
Yeah.
hazisemagi you guy.
Mm.
It gets worse, you guy.
Mm.
Wacha hata historia ya kusafirisha maiti.
Mm.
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 Hii story ni inconsistent kabisa. Apparently kuna raya inasema hii raya ilikuwa arrested at 3 a.m., si ndio? Then raya ingine inasema ilikuwa arrested at 1 a.m., si ndio?
Mm.
Then the story ni ilikuwa arrested ikiwatch the Euros. Hii ni Euros gani ilikuwa inaendelea 1 a.m.? You guy, Euros ilikuwa ishaisha by
You guy.
Iko ishaisha.
1. Ilisha saa 6.
Mm.
Yeah, you guy, nili log off hiyo nini, nili log off hiyo site 12:10.
Mm.
Yeah.
10 past midnight. Nikawa like, ah, sitaki kuona team yenye support ikichukua trophy.
Lakini timelines za makarao wa Kenya wanga ni za kuchoma tu.
Nikaangalia nikaona trophy, the time to sleep. Mm-hmm.
Timelines zao wanga ni za kuchoma tu.
'Cause raia yenyewe inakaa green jo, inakaa confused, inakaa confused.
Mm.
Nakumbukana nikiambia Rapture inakaa ni kama pia yeye alikuwa one of the bugs, alikuwa in one of the bugs.
Mm. Mm.
Jo, ni kama
Yeah, hiyo raya inakuwa nini? Alafu jo,
yuko amepoteza rada.
Ai, ai, ai.
mnashindwaje jo hii raya jo
Eh.
Mm.
imeshikwa tu hivi, The next minute ira yani Diamond Platnumz ili sing, you get.
Ni ya kushusha.
Yeah. In a few minutes ilikuwa isha confess, niliua bibi yangu 2002, nishaua wengine 41, wote wote ni 42. Alafu unaona hauoni dent yoyote.
Ay, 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 ay.
Ulinotice dent?
Haina dent yoyote, and then sura yake pia.
Haina dent.
Unajua kuna vile raia imeua watu. Inakuwa imeona shida mpaka ukiangalia hata macho yuga inakaa raia ilalagi.
Yeah.
Juu ni raia haipatagi usingizi. Lakini hii ni raia inakaa tu, inanikale zile raia waga pale Hilton zikingoja tu, zimekaa tu kwa hiyo nini.
Yeah.
Zikingoja tu kuitwa ama kupata wera. Akai hazinakai raia inaweza fanya kitu kaa hiyo. Kulingana na vile namuona tu.
Yeah, so your story, I don't know. Unajua, the dude could be guilty, we don't know, of course, at the end of the day. But your story hai make sense. The fact that alikuwa na watch Euros ama alikuwa na watch Euros, alikuwa kwake akiitisha kupeleka body Mukuru, ama alikuwa wapi? Because alikuwa ameenda kuhide. He was hiding in Kayole, sindio? So he was caught at his hideout in Kayole. Una hide na bado una watch Euros, you guy. Like, how does this work? Alafu siku hizi unajua si lazima utoke uende watch Euros nje. Unaweza buy two bundles na watch tu ukiwa.
Yeah.
Unauliza, unawatch kuzini ile kazi zile ad za Kenya za kitambo. Je, ani jirani, mbona unaona Euros peke yako? Mimi naona Euros peke yangu juu niliua mtu. Sasa hivi niko na gunia imejaa vipande vya mwili.
Maiti.
Like, unachiki, inakaa hizo maad.
Yeah.
Inakaa hizo maad za kipumbavu.
Yeah.
But sasa, of course kuna raya zimekuwa zikiteta like, siku hizi jo hamuulizi Rapture the scientist about his mental health. Lakini last week tuka wa introduce to Rapture the scientist. So leo tunawa introduce to Rapture the forensic scientist, you guy.
Yes.
So nataka tuangalie evidence. Wacha tuanze na ile evidence ni simple kabisa. Why does this thug have some title deeds, you guy? As a scientist, you guys, niko na title deed ni evidence.
Nasema
Ama hizi title deed ni za ile nini, ile dumpster iko kwake.
Unajua hiyo ndio kitu ilikuwa inanishtua.
Yeah.
Kwani alikuwa anaiba mashamba? Because raia yenye tuseme sasa wanasema ni serial killer. Haezi kuwa anakutana na watu wauzie mashamba. Unajua juu mtamjua haraka haraka.
Yeah.
So title deed sijaelewa ni ya nini hapo hata kidogo.
Yeah, alafu
Kuna vitu kadhaa sijaelewa hapo, lakini naona kitabu ya OB Uga hiyo na imezia poa sana. Hiyo ni occurrence book yenye iko hapo.
Okay, ziwacha tuende step by step. So nikitoka kwa title deed nataka niruke niende kwa more exhibits. Kulikuwa na simu zimechapa kuchapa. Alafu simu zenyewe jo zimeandikwa Airtel jo, mpaka umenotice jo 1 2 3 4 zote ni Airtel jo. Mpaka Airtel wanafaa kuuliza jo ni nini?
Airtel wanafaa kuwa na campaign. Unajua Airtel wanasemekana ati ni raya za
And then unajua Airtel ndio wanaweza tuambia. Airtel ndio wanaweza tuambia hii raya kama hizi simu ni zake.
Alafu
Yeah.
Wanaweza tuambia?
umenotice ni interesting sana zote zimeandikwa Airtel. It make sense jo.
Zote ni Airtel, Airtel, Airtel. And then
So unajua wanakuanga na hiyo narrative ati like wagodi wengi hutumianga Airtel at there's some level of kufikia like other networks zenye ni rahisi sana kupatikana kama if you're using.
Oh, more privacy for your data.
Yeah. More, yeah.
Okay.
So inasemekana ati wasi wengi hutumianga hiyo nini from time, but sahi Airtel wanafaa come out you guys with a very strong campaign.
So
Hey, wakuja waseme hata hizo simu ni za nani?
si waushaiona nini?
Eh?
Utatae kwa nini? Mnatulia jo, kumkile time nini? The official terrorist car wa gani? Unajua?
Zizi.
Si unajuanga? The official terrorist car ni brand gani? Ile worldwide inajulikanaga na zile raya za ISIS. Waga zinatembea na hiyo gari. Hamjuagi? You guy ni Toyota.
Zi.
Ushaonaga Toyota? Ushaona Toyota wame release statement? You guy hakunaga jo.
Zi. Yeah.
Yeah, 'cause hapo inakuwaga tu, yeah, it can survive some bombs. You get, oh, so hii ndio reason.
Ay, ay, ay.
Yeah, ndio maana, yeah, unaona ni kama ameweka uto tu vitu tumefremiwa na nini.
Okay.
Ndio maana raya mob hata huwa trust.
Hata tu airtime niliona tu wote ni tu Airtel.
Yeah.
Tu sim card.
Yeah, kulikuwa hapo. Alafu ni zile alafu unajua zimeandikwa scratch gently. You get.
To scratch gently.
Yeah.
Ay, ay, ay.
Karibu iandikwa hapo, remember it's not human skin.
In case
Yeah, so kulikuwa na hiyo.
you are murderer,
Whoa, whoa, whoa,
Yeah.
scratch gently.
whoa, eh?
Alafu jo kulikuwa mpaka na hard disk.
Yeah.
So hii hard disk lazima nijiulize, hii hard disk mnafikiria ilikuwa na nini? Wacha tuanze na the forensic scientist. You get, mnaka yeah, okay.
Johansen Francis.
Yeah, ila yeye nakuita Johansen Francis.
Guy, mkulia tu baba.
You You got a hard disk jo. Yeah.
Hard disk sasa kama ni serial killer, basi nika information ya wale watu wenye anadai, because hiyo watoa wapi? Si lazima ikue kuna mahali anawatoa.
Oh, okay.
Unajua kila serial killer anakuanga na reason yake. Maybe alisema anataka kumada zile raya zilimkatisia. Unajua ma serial killer kulingana vile tunaona kwa series, unaweza pata anasema mimi nataka nimalize watu wote wa pickpocket.
Yeah.
Kutoka niibiwe pickpocket wa matatu ya Kariobangi sijai recover. So maybe ni madem peke yake.
But sasa yeah, ilikuwa madem peke yake.
Maybe your hard disk ndio iko na information ya wale wenye ma victims wake.
Okay. Ian, hard disk, what information do you expect?
Ah, yuko hiyo imejaa mamovie za like kumada wase, you guy, how to get away with murder. Full season, you guy.
Eh?
Huwezi kosa folder kama hizo.
Okay. Oh.
Okay.
Yeah, zile alikuwa anaitwa nani ule mother ule? How to get a Yes, Viola Davis.
Viola Davis. Yeah, you guy.
Okay.
Unajua unasema nieke complete, you guy.
Eh.
Yeah.
You get alafu more than that. Juu hizi nafikiria pia bado ni nini? Hizi si ma USB flash to advanced media.
Eh, eh.
Yeah, advanced media.
Eh.
Alafu unajua advanced media na kani zile saa za ngoma. Unajua kuna raya bado wekaga ngoma kwa buda joko na
Kwa
Ah.
zile ma MP3.
Eh.
Alafu unajua kitu wagafani na hapa Kenya utapata ikiekolea inaekwa tu hivi unasikia Arthur Andre.
Eh.
Sheriff Reggae Kenya waga nini with crime.
Yeah.
Mna expect get nini?
Yeah.
Eh.
Yeah.
Alafu kulikuwa na more Airtel stuff, you guy, 5G. Ila hiyo ilikuwa na nini za 5G jo?
Eh, 5G.
Ako up to date, eh?
Eh.
Iko up to date jo na nini?
Si wamelaunch majuzi, yeah.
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 5G wamelaunch juzi na wanasema hizo ngori ni za 2022, so sijui kama ni za juzi ama za
Okay. As in, since 2022, this dude has been doing his thing. Rapture sijali, we are coming to the main exhibit.
Oh.
Because Ryan inashindwa like, why are we discussing things? But sasa wacha tukam to hizi nini. Kuna vitu zinakaa sellotape hapa. So as a rapture, as a scientist, hizi ni unafikiria ni nini hizi? Zinakaa ni kaa sellotape, eh?
Ah, hizo ni nini? Hizo sasa ni zile sa planted na makarao.
Yeah.
Eh, hizo ni zile planted na makarao. Eh, zile walisema na cha tumeona kwa sinema wanatumia tack tape. Nende ununue tu sellotape, sasa wakabai ma sellotape. Zile za kufunga karatasi je.
Oh, ni ya kumake evidence stick, eh?
Eh, ni ya kumake evidence. Niko sure mpaka hiyo raia ilikuwa na microphone ilikuwa hiyo raia ilikuwa na microphone hiyo si ni DCI.
Yeah.
As you can see the tack tape is here. Alikuwa anafunga na hiyo gunia because hakuna gunia imepatikana na tape. Unajua hakuna gunia imepatikana imefungwa na tape.
Okay.
Nyenye, na hata hakuna victim apatikana tape.
Eh?
Yeah.
Hakuna hata mmoja.
Oh.
Eh, so hizo ni movie. Hii ni movie wana act.
Hii ni tape.
You guy, kulikuwa na kitu ingine, I don't know ni laptop, kuna laptop jo imeandikwa Positivo BGH jo.
Eh.
Yeah.
Lakini sasa wacha tuingie kwa ile evidence na bambaga hii raya isiyo ya kawaida, you guy.
Swala nyeti.
Kuna ngodha mbili hapa za red, eh? Hizi ngodha za red, you guy as a scientist, zinasemekana hizi ni ngodha za wafu.
Ah, si za wafu. Hizi you guy unaona ni mbichi.
Ni ngodha za waliotuacha.
Zi. Hizi hata hazijavaliwa. Juu hazina kale ka stain you guy. Unajua ngozi ya dem hata avae tu 1 hour. Ka stain you guy kana maintain hapa sababu kuna hiyo acidity. Kuna hiyo acidity pamoja na jasho. Eh. Hizi vitu tumefanya research you guy.
These are the, I know, these are things
You guy.
Eh.
you've dealt with.
Si mademu waga wanatolea lingerie. Mademu waga wanatolea lingerie.
Sikia ira, ile time ndema amechoma iko, oh, that's too much.
Eh?
Ilipasuka je too much acid. You guy acha za ovyo, ati
Okay.
You guy, kuna ka acidity fulani waga kanachoma hii ngodha mpaka hii sasa ya red hivi.
acidity.
You guy ingekuwa na ka grey hapo tu katikati. Ka grey kale kakuonesha. Unajua acid waga inachoma rangi inaisha je.
Yeah.
Acid ya kutoka.
Na kwa nini acid haichomagi deki jo? Hivi every time unabonga juu ya acid nashindwa ni gani hii?
You guys unajua huko tu hapo for a few seconds you guy.
Yeah.
Yeah.
Hey, sisi ni one minute man kama umeona.
Ukiishi hapo ndani ndio utajua ujui.
You guy ukiishi hapo ndani. Ai, zile za WhatsApp hadi chuma ililala ndani. You guy unapata ilichomeka.
Yeah.
Aka hivi sioni. And then unajua bado ngozi imevaliwa na dem unajua inakuwa imefura kwa haga. Unaona iko straight. Iko straight hivi.
Oh, haijakuwa stretch
Waga haga ime stretch you guy.
to fit aspect ratio.
To fit nini? Hii si unaona iko tu straight.
Unasikia je? Eh? Unasikia the analysis.
Nasikia you guy.
Yeah.
Go on, Johansson.
You guy, hata ngodha ya demi kianikwa kwa kamba. Nasemaga hii ni ya madam. Unaona vile imestretch huku nyuma, hii naye ni ya mwanaume. Hii inaonekana imekalia tu bench. Jukako straight, you guy.
'Cause hii moja kulikuwa na hii moja ile ni grey. Hiyo grey ni safi, you guy. Hiyo grey ni safi kabisa.
Hiyo kona nini ya white hapa juu?
'Cause kuna nini, kuna kitu hii Rael ilituambia off air tukajua he's not a good man.
You guy jo. Nini? You guy just
Unajua kuna confessions fulani Rael hutoa huko like, do we know you?
See.
So uko unasema nini?
Niko anasema like unajua they are too clean. They are too clean to kuwa attached na the crime. Sababu kama this was nini, ni kama alikuwa na do assault, sexual assault, na kama anabaki na ngodha ni kama alikuwa anataka zimkumbusha of the victims. So why would he watch them? Unajua like si hawa machizi upenda ni mapanty sniffers, you guys. There's nothing to sniff on, you guys.
Okay.
Sindio, you guys are trying to get in the mind.
Yeah, ushai sniff.
Anakasnifa ananusa tu kasabuni kakipande.
Sha sniff suruali, yeah.
Nani mimi? Maybe yangu tu kuona hii inafaa kuosha hii.
Yeah, yeah.
Like it's time.
You guys are talking all romantic things.
You guys, it's time to wash you guys. Hizo zingine
Oh, I'm sniffing it.
You guys mizi wish away.
Yeah. Yeah. Okay. So bado tunaendelea kuanalyzing hizi ngodha. So ira nasema hii ngodha ilikuwa imestretch. Ira ya nini? Kwa hata pia mimi vile nafikiria like a real ngodha ile imetumika jo. Unajua hiyo ni ile inakuwaga kaa nyika DCI jo, mkipata the first thing mnafanya ni mnairusha kwa ile nini.
Kwa ile plastic.
Alafu mnaifunga jo. Ikienda kufungulia kwa ile uvunda iko hapo hii guy.
Yeah.
Yeah, jo. Kwa sababu alikuwa kamevalika cause ina kero.
Yeah. Unless alipatikana ati amevaa, alienda kuvaa kuingiza mguu mmoja akaambiwa, yeah, I'm here too.
Mm.
Vua.
Oh.
Cause unapata dem moja amekuja kwako juu akiwa Sahara Desert, lakini lazima kuwe kuna mmoja juu anakuja
But yeah. Budalangi.
akiwa Budalangi jo. Huwa Budalangi like wote wawili hawezi kuwa tu walikuja tu kama ngodha ziko
Yeah.
And then unajua vile zinakaa hazija stretch.
nini hivi jo.
Unajua vile kuna kama ni ma victims lazima kuna mabishano.
Okay.
Na hizi ngoza zingekuwa maybe zime stretch.
I don't know, unajua sioni picha zenye Rapture anacompare hapo. Sijui kama
Ni zile tu ngodha jo.
Ni zile zile tu.
anacompare na zenye ziko kwake.
Ni zile zile tu.
Najua jo.
Ni nini jo? Hakuna vile inaweza kuwa ati ziko tu hivi.
Zako.
Si ira hiyo kuna kwenye una remind of a certain analyst you get.
Yeah.
Johansen.
Na Z, you guy.
Zi.
I think kwa hiyo hard disk pia kulikuwa na Dexter full season.
Oh. Oh, Dexter full season, eh. Ni
1 to 8.
Zi ira inaitwa hiyo ndio imepoteza rada jo. Si ile time niliingia hapo jo, nimeingia na kahawa jo. Nasikia nakuita Mutahi jo, nikashindwa
Oh yeah, you guy, this is oh you guy, hii ni Mutahi Kunyi, you guy.
kusira iko ina analyze ngodha jo. Yeah. You girl gonna analyze hizi ngodha you guy.
Ai, you guy. Naangalia hii red yenye ina white.
You guy ni ass specialist, you guy.
Unajua hii red yenye haina white?
Yeah. You guy Mutahi Kunyi, yeah?
Mutahi Kunyi.
The tyranny of ngodha you guy. You get the tyranny of ngodha. Ziko nilipata ira ya iko hapa ina chekizi ngodha iko.
You guy
Kwa kuna stain.
you guy nilikuwa nafikiria ni bills zake in PDF.
You guy, unajua mimi sahii vile niko single, niko era ya mangodha kuachwa kwangu.
Yeah.
So mwaga naziangalia tu zile, hey, I'm trying to mark territory, naambia, oh, territory is in the dustbin, I throw it.
Yeah. You get you're out here.
So,
Gani kwa hii economy ya Ruto, you're out here making love.
You guy, kwa hiyo mwaga nazikagua, unaona, huyu ana makaje territory na ngodha imeraruka tena.
Yeah, 'cause kila saa jui ni Rapture tulipata Rapture iko busy.
So nakwambia like yeah, kana Zoom.
Ingekuwa mimi na Ian hatuko kwa hii room. Yeah? Ian anajua tungekuwa kwa room.
Yeah.
Vile yuko na ungeshtuka tu. Go like, no, DCI, this is a lie. This is a lie. Hey, you guys tulikupata hapo na analyze ngodha je tukashindwa.
Yeah. Unajua tena ngodha imeraruka kwa choo kwako you guy, eh?
Ni rae na do nini?
Ni message.
Hizi ngodha ni mpya kabisa.
Ni message you guy kwako.
Ni mpya kabisa kabisa.
Nataka uirarue tena.
Because ukiangalia kama hii ya red yenye iko na white, inaonekana iko na kama material ka white kale ka ndani ya ngodha sasa.
Kalaina.
Kalaina. Bado ni ka white kabisa. Na hako ndo kanakuwa ka kwanza you guy kupata stain. And then kakipata stain na kamsasa kwa hii red ya juu you guy. Hizi watu
Okay, that's
Okay.
waambie juu, hizi watu waambie kule wametoa juu hazikai.
You guy ni splatter analyst.
You but are you okay?
Mutahi Kunyi.
You guy? Mutahi Kunyi, are you okay, you guy?
You guy niko sawa. Watupatie ngodha za ukweli au ni DCI? Ngodha za ukweli you guy.
You guy sema ni tyranny of
Tyranny of Ngodha. Hii raya. Hapo kwanza vile hii raya ina nini jo? Umecheki vile imekuwa ikichoma Mutahi Ngunyi. Imekuwa ikichoma jo. Imekuwa ukiona jo online jo.
Mecheki anajaribu kuingiza story ya tribalism lakini ni kama kanakata. Anajaribu kuingiza story ya Wasapere Kikuyus. Anabonga na hizi raia za Kabete Kikuyus, mnanyamaza serikali yenu ikiangushwa kwa nini?
You guys sahi mindset ya Wakikuyu iko kwa freedom fighters you guys. Yeah? Walianza kusema we are not our ancestors, but then wakakumbuka like the ancestors did more. You guys ako nini ati kuunganishwa sijui those like mix and match. Atichukua watu wa mountain shikanisha na hawa, we'll have more numbers. You guys sahi tyranny yake sahi ni ya tyranny.
Mmekataa hiyo story.
Saizi kuna vile ni kubaya jo.
Yeah, like akienda kubonga tu sijui what ati you know what the nini.
Kanaenda kunuka.
You guys anakaa tu rasa.
But sasa tukimalizia historia ya serial killer, mnacheki kwa nini Raia confess haraka hivi?
Yeah.
Kwa hizi raya unajua zinafanya pia uconfess. Hata raya kaa sisi wale tunafanyanga podcast jo. Sasa kwa ila wakati podcast ilikuwa ina premiere mimi nilikuwa naua mtu. Hizo kutandika jo mpaka unajua hivyo.
Yeah.
Unapata hii raya jo imeconfess but hata haijui. But sasa hii gunia kuzona nasema ilipatikana gunia ya mtu.
You guys.
Hii gunia ilipatikana wapi?
Hii gunia mbona haina damu? Si ndio wanasema walishikwa nayo?
Hiyo gunia?
Inakaa mpya, si unaona inakaa mpya kabisa.
Oh.
Inakaa mbichi kabisa. Inakaa imetoka kukunjuliwa tu sahi sahi. Haikai ni kama ilikuwa na body ndani.
Alafu unajua kitu moja, kitu sijui kama mlinotice kitu ingine jo. Evidence ilikuwa imewekwa kwa meza. Uliona anyone wako hapo? Ni watu wangapi wamevaa gloves hapo?
Hakuna raia hata moja, hata wewe mwenyewe.
You guys, because na handle tu ngoza. So utapata hata raia imecheki, raia imedungiwa.
Maybe walitoka nazo. Raia ilitoka na ngodha kwao.
Iko like cheki, tushapata main suspect. So tuambie ni nini, suspect tuambie ni nini tunaweza nunua suruali. Okay. Pitia hapo Gikomba uchukue suruali.
Ati tuko hapa super.
Alafu sikia, raia anauliza ni suruali rangi gani napenda? Nyekundu. Okay, leta nyekundu. Because nimenotice hata mademu wote wamevaa red jo. Yeah, because down in a ghetto au nasikia kama hata black you guys.
Yeah, yeah, yeah.
Ndio usijue stain jo.
You guy, black ndio the color of choice. Down in the ghetto.
A default.
You get down in the ghetto, black ndio the color of choice jo. And then pia hii material si ya ghetto because ghetto ni polyester. Na hii inakaa cotton. Hii inakaa cotton.
Polyester ndio ina meza ile unyevu nyevu vizuri.
Hey, you guy ka polyester weka na meza kumeza. And then kakona ka cotton hapo because naona hii ni cotton tupu you guy. Cotton ni ya kibabi because cotton ikifuliwa inapanuka straight. Polyester iko na life you guy.
Mutahi Kunyi says it, you get. The tyranny of mothers, you get.
You guy, hizi mangodha ndio ziliwapeana. Hizi tunazianalyze vile inafaa. Kwa panga wanaweza tushikanisha juu inakaa iko na kutu.
Cause Cause hata kuna kitu ingine hata ulinotice ni ati gloves hizo.
Inakukata.
Gloves ni mpya you guy. Mpya kabisa. Hazina damu, hazina stain.
Has it fit the crime?
Na kama amemada watu 40 zinafaa kuwa juu you guy ni original Dexter. Ni zile za Dexter zile zimeona damu mpaka mkienda forensics. Zinachukua body za watu kama watano. You get DNA profile inakataa juu zimeshika watu wengi mpaka.
DNA profile ya mtu tano. Okay, because vile, talking of Dexter, you guy. Unajua one thing ile ningekuwa hiyo raya tusikia kutestify niko like, oh, your honor, let me defend myself. Zile za vioja mahakamani.
Yeah. Acha nijitetee ukiwa pande gani?
You get.
Unajitetea ukiwa pande gani?
Raucha, unajitetea ukiwa pande gani?
Hapa hapa. Najitetea nikiwa hapa hapa.
Unajua ni gani nitatoa? Sasa kile nataka kuuliza Mr. DCI, vile uliingia kwangu ulipata kitu inaitwa blood splatter.
Okay.
Labda unajua blood splatter. Unajua blood splatter?
Zile za hizo nini?
Yeah.
Like in case of trauma.
Inasemekana ira yako inakata hizi bodies na panga. So ukichukua panga ukichapa hivi, ukitoa hivi, lazima damu Isplatter. So kile Dexter alikuwa na duni, that's why alikuwa najaza majuala.
Yeah.
Kumachiki alikuwa najaza majuala kwa nini? Nizo majuala ndio zichukue. Yeah, so hiyo blood, si alikuwa the blood splatter specialist.
He was splatter analyst, yes.
Yeah, specialist, yeah.
Chikile alikuwa naeka nini? Alikuwa naeka kama ma lines,
Majuala alikuwa anafunga.
Trajectory.
ma strings zikinini.
Yeah.
Yeah. You guy, hii kejas guys kuna blood splatter. Hakuna vile utakuwa umededisha wase wote na kusikue na nini.
Oh.
Alafu nakuwaga na ile light jo. Kuna light waga inazimwa jo ya kucheki. Ilikuwa inaitwa nini ile light?
Ile blue. There's some blue light, eh.
Yeah, jo. Light ya kuangalia blood splatter. Yeah.
Huyu serial killer basi ni serial killer ajielewi because hii panga inakaa ilikata nini kitambo juu iko na kutu.
I will
Yeah.
Umeona hiyo panga hiya? Iko na kutu vibaya sana mzee.
Gee, hebu check, eh.
Iko na kutu yani.
I make sense.
Haina blood but iko na kutu.
Guy, hii si nini?
So kama hiyo panga ilikuwa inakatakata watu like daily, juu watu 40 unajua ni wengi.
Guy, hii inakaa ni kama ile nini? Inakaa stand ya DCI.
You guy ukitaka example poa ya panga ya kukata nyama, cheki panga ya raya ya butchery. Unaona vile waga? Ameiweka, amechomelea mpaka. Si unaona waga wamechomelea mpaka chuma hapa juu.
Yeah.
Ndio hiyo weight iweza
Mm.
Because Ira ili snitch too fast for someone who's such a killer.
kukata hiyo.
Mtu ninigia because hata ile raia ikusnitch haraka hivyo.
Wanasema amefungua roho kila kitu.
Yeah, alitoa kila kitu jo. Nilianza kuua na the year 2002. Ni 2022.
Anafuata script, eh.
Yeah, ilikuwa nilianza kuua 2022. Mtu wa kwanza kuua alikuwa bibi yangu, alikuwa anaitwa Imelda Judith sijui Halwenya, ilikuwa some name ya Western. Yeah. So lazima tuanze na huyo Imelda Judith. Tunasema Imelda Judith, bado niko hai. Uko like, yeah, I don't know. I actually don't know. I don't know.
You can inakaa stand ya DCI kwa agricultural show.
Eh?
Eh, like
You guys, I think hiyo nini inaitangwa, kuna kitu fulani, I think inaitangwa luminol, you guy.
Vile wanakaa hapo.
Ni luminol ama?
Yeah.
Ile waga inatumika kuangalia blood, you guy.
Blood.
Alafu sasa kitu ingine ya mwisho you guy yenye nawapeana kuwapeana, hizi body ziko slums. Unajua Mukuru ni slums. Na kitu moja na slums, hakunaga siri.
Yeah.
Hiyo ndio identity ya ghetto you guy. No privacy at all. You guy, gunia ikianguka hapo, kila mtu assume ni do.
Yeah.
Unapata raia zinaambia na ai, hii gunia inaweza kuwa ni pesa. You guy, raia zinafunguaga jo.
Yeah.
Unasikia ai, hapana. Hii ni matajiri wameweka cabbage ndani wanakuja kudanganya watu kwa slums. So sioni vile hizo gunia zinaweza kuwa zilikuwa mob hivyo. Na raia za ghetto hazijui nini kwa hapo ndani.
But sasa swali ni, si just give yourself 21 days. Kwa nini munini? At least 21 days mkue at least mmecome up na story na make sense. Because hizi ngodha zilikuwa safi sana. Zinakaa tu ni kama zimetoka direct kwa nini? Ngodha zenyewe ni red, hata hamkutry kutafuta color tofauti.
Yeah.
Ira confess too fast. What was happening?
I think hata they wana risk hata nini, wana risk hata au DCI wachajiwe na theft jo.
Like
Inakaa hata mse nini victims wa hizo ngodha wanaweza sema waliibiwa you guy. Unajua unaweza identify.
Yeah, jo.
Kuna watu wana miss ngodha kwa kamba. Eh?
Wase wanaweza tokea waseme, hey, hiyo suruali inakaa ni kama ya bibi yangu bana. Mlitoa wapi hiyo? Unless ni zile za ngoza za kufanana za Isichi.
Yeah.
Yeah. So okay. I guess sijui. Okay. Tukitoka kwa hiyo story, of course, lazima tuponge juu ya historia ya raya moja. Kuna raya moja imefanya watu wamenitandika online sana. Ni raya inaitwa William Samoei Ruto. So William Samoei Ruto, every time that I give him the benefit of doubt, nafikiria hii raya imeanza kulearn. Inani prove wrong jo. So kuna vile on Monday jo hii raya ishaenda mbele ya umati wa watu ikasema kuwa the protests are being sponsored by the Ford Foundation. Vile nilisikia hiyo story jo nilichoka kabisa. Sababu hata sisi watu watatu hapa tushaikula pesa ya Ford Foundation.
You guy kweli, you guy.
Unakumbuka?
You guy nilinunua kabambe.
Let's confess, tulikula pesa ya Ford Foundation mnamo mwaka wa ilikuwa around 2009.
2009.
2009.
Yeah.
2009 you guy.
Aprili.
Alafu saizi ni miaka 15 baadaye, mimi na Ian tuko zile za Ruto goes, Ruto stays, we don't really mind.
Yeah.
Lakini one person who benefited from the Ford Foundation anaitwa Rapture the Scientist. Hii raia inamkanga tu asubuhi, Ruto must go. Alafu hey, where is it going? Yeah? Alafu yo, take it.
Hold up.
Yeah, Sugoi. You can't write Sugoi without going.
Without going. Without going.
Sugoi.
You guys going. So you guys, so ido ya Ford mmekuwa mkipata lini jo Rapture jo?
Ay, ay, ay. You guy, wacha niseme Ford ili sponsor show yangu, I think ilikuwa stand up back in the days.
Zi haikuwa stand up, ilikuwa ile Rapture the Scientist show ile
Mm-mm.
Rapture the Scientist.
ira ilikuwa professor iko inatichwa si corruption.
Advanced mathematics in the society.
You guy, nilikuwa nafundisha kora.
Yeah.
Yeah. Yeah, advanced mathematics, yes.
Yeah. So you guys, ido ya Ford Foundation mmekuwa ukipata saa ngapi jo? 'Cause tukipatana na wewe tunapata tunalia tagro.
You guy, hata ndio nashi. You guy, niko Thug Rock mpaka niko sure Itumbi ata go back to hizo siku za Rapture Scientist.
Yeah.
As you can see, Mr. President, we've told you ukiwa MP Eldoret tu jamaa alikuwa
Alikuwa nakula pesa ya Ford.
because hiyo time I think Ruto alikuwa MP or something. Huko Ocha huko. Hata sikuwa nammezea.
Yeah. Eldoret North. Alikuwa LD North you guy.
Niko sure Itumbi amemuenjoy, tulikuwa tunamchorea kutoka hiyo time.
'Cause you guy, hii story inamekaje sasa? 'Cause mi siwezi kuwadanganya. Mi raya vile nani aliresign, anaitwa IG, nilianza kuassume ishaanza kuface the reality that it's the people revolting.
Yeah.
This is not sponsored by anyone. This is just people who are angry. You guy, mi nakumbuka mnamo wa tarehe 25 mwezi wa Juni, tulikuwa siku moja iconic sana, tulikuwa katikati ya tao jo, tuko pale tu reject finance bill, reject not amend, si ndio?
The 25th, yes. Yeah.
Hakuna mtu alikuwa paid. You can't pay that number of people
Yeah.
Ni wengi.
hata utake. Raya ziko zinatokea tu. So vile hii raya ika dissolve cabinet, ika nini IG, ika apologize kwa mafamili zilidedi, mi niliassume isha deal na reality jo. Kumbe saa hizi bado iko hapo saa 6 usiku inapiga krng, krng, hello, Mr. Itumbi, I need an idea. Okay, Mr.
Before you tell me good night.
President.
How is the hashtag Ruto must go?
Alafu Mr. President Itumbi iko like, the first thing we have to say ni si uchawi ni maombi. So okay.
Yeah.
After si uchawi ni maombi, why don't we blame the Ford Foundation? Like, how the hell do you come up na idea ya Ford Foundation?
Yeah.
So far ati kuna mtu aliweka list ya watu washablamiwa jo.
Na vile mainjio?
Sijui kama niko na hiyo list jo. Walisha blame Uhuru, wakablame Riggy G, alafu Putin pia akablamiwa.
Putin I think pia.
Unakumbuka ile time ilikuwa sponsored na Russia?
Putin, Russia.
Oh, middle class. Si tuliblamiwa pia.
KFC na iPhones.
KFC na iPhones, Uber.
Uber, Uber.
So what is it? What's happening?
You guys usisahau Illuminati.
Yeah, Illuminati pia ilikuwa.
Usisahau Illuminati pia ilikuwa kwa mix. Ilikuwa hao watu watu wamelipwa na
Oh, pia nani? Yes. Hata Faruk pia alisema ni terrorism. Yeah.
Guy jo. Alafu kitu ilinibamba na hii story yote ama kitu ili haiku ni surprise jo.
I think wame come up na guesswork zote.
Ni Mr. Ni Aden Duale. Aden Duale aliamua Ford Foundation si ya mama yako jo. Hii raya pia ikaretweet, it's the Ford Foundation. So kwa watu waelewi Ford Foundation, wacha tupatie wase a very small history ya Ford Foundation.
Ai, ai, ai.
Ford Foundation ni kitu inatokana na Ford Motor Company. Ford Motor Company ilianzishwa na raya fulani kuitwa Henry Ford. The reason why most of us, yes, eventually it would have happened, but the reason why most of us drive personal cars ni courtesy of Henry Ford. This is the dude ule aliona beyond. Kila mtu alikuwa anachukua ndai ka kitu ya luxury, si ndio?
Yeah.
But Henry Ford akaamua kuimass produce. Akafikiria, what if like a normal person was driving a car? So hii ndio raya ilifanyaga story za mass production za mandai zikaanza.
Yeah.
Henry Ford. Hii kampuni saa hizi inasemekana iko worth $57.27 billion.
Yeah.
That's around 7 trillion Kenyan shillings.
Mm-hmm.
Budget yetu ya hii mwaka ilikuwa 4.3.
Mm-hmm.
Cheki. So hii kampuni inaweza fund budget yetu.
Yeah.
Raya za Ford Motor Company hazijali juu ya Kenya. Like, it does not do anything to them. Hazina shughuli. Ford Foundation hiyo ni ile like, tunasaidia kidogo kidogo. Hizi raya haziko interested na kutoa nani anaitwa nani, Ruto.
Ruto.
Hizi ni ma stories zingine jo.
Ruto.
Mimi natandikwa hapa online na watu because I'm thinking you started reasoning, alafu unatoa ujinga kaa hii. Sasa hii raya ni nini jo?
Pia Raya Mob pia.
Ndugu ajitetee juu raya zinasema umejengwa.
Raya zinasema jo nimejengwa jo. Ika unajua mpaka nilicheki nani?
Unajua
Inaitwa Boni. Boni aliseti jo namba ya Itumbi jo. Karibu nipigie Itumbi jo. Niko like, hello.
My check is
Cheki. This is Mwafrika and Mwafrika is I. You cannot write Iko Nini without I. Okay. 3 I's. I and I. And I. Yeah, so where is that check? Nacheki.
Yeah.
But na understand kwa nini wasa nafikiria nimelipwa, 'cause for a second I actually thought hizi raya ziko serious.
Mm-hmm.
Mi siwezi kudanganya. Mi hii statement ilinichokesha jo. Niliona like, Ford Foundation
Yeah, Ford Foundation.
I think ile kitu the nini was very strategically placed. Even the crowd. Hata place yenye ilikuwa semea you guy. Cause hizi raya zenye ziko woke you guy. The middle class, the Gen Zs and the millennials. Na pia tuli protest pia the last time na wamama nini wa City Market wakiwa na hizo ma overalls. And I could see the anger, you guy. Ni wase walikuwa na they were not rebels without a cause, you guy.
Yes.
They were rebels with a cause. Wanasema hii kitu inatuumiza, na of course hii ni finance bill ya kujitengenezea more wealth. Unaona? Na watu wengi wamesoma. Juzi sijui kama uliona nini, kuna place kulikuwa na what is it called? Interview za wase wamefanya masters. You guy, wase walikuwa wamechrome, you guy. Unajua ukisikia ati wase wamefanya masters una expect parking lot. But iko ni raha jo zimetembea. Of course those guys have the akona time, you guy, ya kuanalyze everything gava imefanya since wa launch manifesto yao 2021 2022 na what they've been doing na zile do mali zimeenda. So of course sahi they are trying ni witch hunt. Civil right movement. Ile kitu angesema Nakuru ni Boni acha hii story.
Wangeambia Boni acha na unajua hizo ma concert, the reason why zimeanza kushika ni because ya hizo vifo.
So anajaribu.
Unajua Boni anafanya hizo concert sababu ya wase wamedai. Zinaitwa memorial concert. So kama uko na msee wenyu wamedai, ama ulikuwa umekuja kwa protest, ama unajua mnakuja tu kukumbuka hizo raya, because usisahau you guy, gava imewasahau. Rezo hajawataja, hakuna ministry imewataja. As in hakuna gava inashughulika nao. So I think kina Boni wakaona kuwakumbuka si mbaya because walianza kuattack na story ya flag. Nakumbuka wakisema kuna raya ya kawaida nafaa kuzikwa na flag. Walianza hiyo story tu kitambo.
Yeah.
Wakasema kama we ni raya ya kawaida uzikwe sanduku wazi jo. Hata mimi nikajiuliza kwani blanda iko wapi mimi kwenda
Yeah,
Na wewe ni Mkenya.
kwenda na Kenya inchi yangu kiraya mpaka chini, eh?
Okay, so ira inaitwa Gabriel Oguda iliamua jo ku expose the Ford Foundation to the president. So ikaambia yes, the Ford Foundation ndio ilifund. Kusema the Ford Foundation sponsored the arrogance we saw with UDA elected and appointed leaders. Na kuna Kimani Ichung'wah alikuwa iko nini, tunapitisha hii bill, mtake msitake. The Ford Foundation sponsored the draconian finance bill 2024-2025. The Ford Foundation sponsored the incompetence we saw or experience in the UDA regime's cabinet. Unajua akina Aisha Jumwa, nimepata pesa ya Ford, you guy. Unajua kunga vile kamadha kalikuwa kanatufanyaga hivi, unakumbuka?
Yeah.
Yeah. The Ford Foundation sponsored the opulence we've witnessed in UDA elected and appointed leaders. Yes, unajua hata nini Maybach inatengenezwa na Ford. You guy.
Yeah.
You guy. Si nafikiri ni ya Mercedes Benz. Ile Maybach ya nani?
Ni ya Ford Foundation.
Ile imeandikwa tu, imeandikwa Maybach by Ford.
Ni Ford.
Yeah, I couldn't have afforded.
Yes. Alafu the Ford Foundation sponsored the health ministry not to post interns as per the agreed CBA. The Ford Foundation sponsored the Ministry of Education not to pay and post JSS teachers. The Ford Foundation sponsored the wastage of taxpayers' money. Irae kamalizia aki Ford Foundation nyinyi. Because hii kitu ni simple. People want better governance. Unajua, has nothing to do with the Ford Foundation. So Mr. President, there is that, and then just tell your daughter to shut the fuck up, man. Like nimeamka asubuhi mi hiyo nini, like Monday haikuwa siku poa kwangu.
Yeah.
Because the first time nimeamka, raya bado zinanitandika jo pale online. Oh, matako yako buda jo, kadinywa jo, niko like sana dinywa na nani?
You get, life is
Niko zile yeah, niko ile uchumi ya Ruto imenitilia.
Okay.
So nishatulia.
life yenyewe ni medingo on you.
Yeah, nikikaa hivi nacheki udem amerelease another statement jo. Like udem hizi nyamaza. Like nini ni hard sana
Yeah.
Charlene,
kwa Charlene kunyamaza.
You got ile kitu ilinipain sana, you guy. Ni ile after all this alienda, of course she has a blood drive something, but it wasn't the time for her kutokea hosi, because unajua kama uenda kusupport raya, ku advertise the program kwa hosi, unajua kama uko victim uko like, can you start donating with the blood on your hands, unajua? Yeah. Because ilikuwa like a direct insult, because of course It's through the governance ya mzae yenye these people wameend up kwa hosi. Alafu anatieni anakam kupatiana damu. Like there's some things sahi as much as ni zake and they're for the good of the
Anafaa kucheza chini.
Tulia jo.
people, just try. Majuzi ametry kuji, oh, you know, they even ridicule my hairstyle na nini.
Si ilikuwa Monday asubuhi jo, you guy.
And you eh?
Ilikuwa Monday, sina kwambia niliamka asubuhi.
So where do I get all this power?
Yeah. Yeah, so jo nyinyi sikia, nyinyi ni wanaume wale I'm assuming mko healthy, si ndio?
Huyo unajua huyo.
Yeah.
So ukiamkaga asubuhi mtu amkaje? Unaamkaga kuwa umesteady, unajua?
Yeah.
Kwa kuwa umesteady uko like, what are we fucking with today? So you guys only amka kama nimesteady jo. Bila bado najua what are we fucking, nikaambia nikaenda nikapata post alikuwa ameweka on Sunday night. Good evening dear ones. Many of you ask how I managed to have such a tough skin and still go on. It's my father's billions. No matter the insults and the abuses thrown at me, I thought I can share my answer as we start the week, praying it encourages you no matter what you're going through. Is your dad a billionaire? Okay, tuendelee. Truth be told, God called me to work with the young people, and once he did, I developed such a love and passion for what I do.
Yeah. You got God.
I was happy with my more private life before, Daddy Owen. But now I am more fulfilled and satisfied living my life's purpose. Alafu akaendelea. What does it mean?
Yeah.
Gini page 3, you guy.
Yeah.
Unajua, when your dad is a billionaire, you have time to write bullshit.
You're trying
Ati what does it mean?
Eh?
Ati what does it mean?
Yeah, Africa endelea. It means that no matter what sort of names people call me, Wigiji, people, they hurl insults at me, how they abuse me, my hairstyles, Wigiji, my dressing, etc.
Yeah.
Yani my call and purpose is so clear in my heart that it doesn't matter. My dad is a billionaire.
Yeah.
Then ikaendelea jo.
Exactly.
It means that things are not always rosy and sweet.
That's former PS.
My dad is a billionaire.
Yeah.
Many times things are difficult. I can't meet everyone's expectations and I don't have all the answers. Nevertheless, I'll always go back to my dad's billions. Oh no, my source, God. And bring these matters to the cross for more direction and wisdom because he knows and will guide me. This is story na God. Your dad is a billionaire. You can't relate to shit we go through. Shut the fuck up.
Yeah. Yeah.
Siko baya. Mi budangu akikuwa billionaire jo, ya mnacheza jo.
Yeah. You guy, I could sign out PS. Former smoking.
Hata sijui nini ajiforce kwetu. Yeye anafaa kuwa pale mahali kama Italy, you guy.
Mm.
Eh? Eh.
Yeah.
Mi jo budangu angekuwa Ruto, you guy.
Yeah.
Buda jo ningekuwa jo niko juu ya ngoza ya yacht, you guy. Niko like, "Dad, I'm okay. Yeah? Hmm? I know you're worried." You guy.
Yes.
Yeah.
Sikia jina imeitwa jo Yashi.
Yacht.
You guy, yacht. Eh? You guy, ningekuwa tu kwa yacht, you guy, niko
You guy ujaki.
Yeah.
hapa. Wakenya wanazusha, eh?
Yeah, Raucha. Sina H jo inakuwaga
Eh.
Mm. Ni yacht.
silent.
Mm.
Eh? Eh? Ni yacht you
Ni yacht.
Eh.
guy.
Mm.
Eh.
Hiyo sina H hata ikuagi jo ni yacht.
Mm.
Sasa ungekuwa tu juu ya ka yacht fulani.
Mm.
Hey, you guy, nikienda kwa social media hey, unakula pesa ya nchi, naambia nakula pesa ya nchi wapi? This is Italian dollars, bana. This is not Kenyan shillings.
Italy ni euro you guy.
Euros.
Eh. Hautaki kujua.
You got a G currency.
Ah, you guys sitaki kujua.
Eh.
Eh, you guys sitaki kujua. Juu unajua sasa ni kama anafanya Ruto anachukiwa zaidi.
Mm. Mm.
Udem jo, sijui nini.
Vile mi naona, eh?
'Cause I say ama dem ile kitu inauma sana, like unajua if was Mercy Tarus akibonga about name callings na zile vitu hupitia, you guy tunaona na relate,
Nani anaweza muadvise?
Tunaelewa.
Tunaelewa.
Eh, tunamuelewa.
tuna relate, you guy. Udem alisema ma Gen Z, I think she's over 30. She's not even 30, you guy.
Yeah, she's 31. She's a millennial, eh?
Alipass. Yeah, you guy, she's trying so much to struggle. Unajua ni level ya kina Ngina Kenyatta, you guy.
Like Ngina Kenyatta, budake alikuwa president all this time. Hatuku all time I think nilimsikiaga tu once akibonga na bado alituudhi. Nongela akituambia work hard, tuko work hard Markia. Kwenda huko. Kwa sababu hajai work hard, hata budake hajai work hard.
You guy, ajai work hard,
Yeah.
Unajua mseka Uhuru akwambia I've been working hard, naambia toka hapa, toa ujinga hapa.
you guy.
So hatuko tunataka hiyo story. But let's even go further. Watoi wa Kibaki. Apart from the fact wanafanya na ile raya. Haungewajua.
Yeah.
Yeah.
Wale madaughters wa Kibaki. Hata ira inaitwa Jimmy.
Jimmy Kibaki, like first son, ile watu wako wanasema itakuwa ni heir to the throne. Hatuijui. We sauti yako tunaijua. Uko pale tunalala, huyu ni Shalina anaongea. Zima hiyo radio. Namba si radio ni online. Zima internet.
Ai.
You guys ni ujinga gani jo? Nini mbaya na udem? Haizi tulia.
Anazunguka. Juzi nilimwona kwa chuo. Anabonga na tutoi tudogo twa lower primary. Sijui alikuwa anawapatia zawadi gani. You guy, hata utoto wenyewe tunamwangalia tu. Tuko unatuona wajinga aje? Mnanyanyasa baba na mama na unakuja hapa. Juu unajua watu wa sahii si kasi. Si unajua sisi tulikuwa tunadanganywa na maziwa, you guy tunafurahi. Maziwa. Hatujui.
Cause mi udem nimeshinda naye. Lakini hizi raya zingine zimetulia kina Nick.
Yeah, Nick alichoma once, you guy.
Hata June kametulia.
Kametulia kabisa.
Wanakuwa wangapi?
June hata hakuna kitu alidu. Huh?
Kuna wengine tena?
Kuna raya mbili na tudem tuwili I think.
Mimi najua tu. Yeah, you do ding. Oh yeah, kuna raya fulani.
Kuna dude fulani.
Kuna dude fulani young.
Kuna Nick Ruto na kuna dude.
Hiyo ni ile ilikuwa na afro, eh?
Yeah.
Inaitangwa nani hiyo tu?
Hiyo dude sijui inaitangwaje.
Zimetulia juu. Udem si atulie tu guys raya.
Nick alichoma once, you guy. Hajairudi hapo tena. Unajua you guy alitokea na bag
Alifanyaga nini? Kuna kitu.
Alitokeaga na bagi ya do
kama nani?
Oh,
kwa Harambee.
Alitokea na 3M.
mka reign on yeye.
Yeah.
Na alitokea ka Buda ni president tayari.
Yeah.
Alitokea kama Buda ni president, alafu bishop you guy akachukua jo, akahesabu jo.
Oh.
You guy, kutoka hiyo siku I think Buda alimwambia achore. Buda alimwambia achore.
Kuzuia ndio the heir to the throne. Unajua ya Kenya inapitishangwa tu. Utapata tu ako pale kwa meza, Rachel Ruto ameshika, ako like najua amekataa baba yake. Lakini after the father must come the son. Alafu Charlene kako, it's a new world. What about me? But Charlene jo, asti
Anachomea budake vibaya sana. Anyamaze, sijui nini namsumbua. I think anatry kuoneshana kuna vile ana feel majenzi ile uchungu anapitia, lakini ina backfire.
Budako akiwa bilionea jo, nyi mnacheza jo. Ian, ai, mimi?
Akona, I think hiyo you guy akona. Yeah, you guy ira ena watu hijo.
Ni wengi? So Charlene tu ndiye aliamua tu kuwa yeye ndio ka firstborn.
Okay, ni one, kuna June, Charlene, Nadia Cherono, Nick Ruto na Abby Cherop.
Oh.
Abi ni kale kadogo ako nakamezea.
Abi ni kale adopted ama?
Kuna Stephanie na kuna George pia Kimutai.
Abi ni kale kenye kalileta scandal.
Like, where do we know Charlene? Like, unajua pia Charlene ana mashado wengine.
Unajua tu Charlene. Yeah, jo.
Maybe she has political ambitions, but hata kama ako na political ambition, it's time to.
Saizi anafanya, anaudhi watu.
Hata ile time atakuja kurana wase watamkataa because anaoneshana ni kama
Hata kwa kaa Gideon Moi. Mchikila Gideon alitokea tu kwa matako yako. Unajua ni hivyo? Gideon tulimchukia juu ya budake, unajua hivyo?
Yeah.
Yeah, see, and not anything, ilikuwa tu juu ya budake.
Yeah.
So udem ana need kutulia cause nimekuwa nikitry kuimagine like what she does, like everything she does personally, mimi imefika level ananiudhi tu. Cause budako ni billionaire, haujui shida zetu. Like hata budako akuwe millionaire, kuna vile haujui shida za Wakenya wengi. Hiyo ni millionaire. You get B ni different, you guy. You kaka billion. It's different. You get maisha ni mwah, maisha ni soft. Unaamkaga tu asubuhi uko like, where should I go? Alafu sasa hiyo we budako ni billionaire, alafu budako ni president. Hauwezi relate na sisi kabisa.
Kabisa, kabisa. In fact hata wakale, wale wakale wa relate now you guys.
Yeah, unacheki so. 'Cause hata vile umesema hivyo nimekumbuka vile wali travel to Atlanta ile time kuzraeza nasema nilikuwa nao. Yo alikuwa na daughter fulani, haikuwa nani. Haikuwa Charlene. So huyu Charlene tu ndiye ameamua kuwa in the front line akimake hizi noise. But sasa of course, kama umesahau usisahau hiki kipindi kimekuwa sponsored na Ford Foundation. Ford. Na Ian, Ford Foundation. Wakati hautaki amani, sema Ford. Like shit. Guy, nimeshindwa.
Ay, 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 ay.
Mimi nimetry kutetea hii raya. Sasa nimechoka sasa. Mimi sasa si hata vile ilisema hakutakuwa na harambee. Alafu inaenda church kuchapa harambee.
Ulisikia akisema ati wafanye list wampatie.
Yeah.
And then immediately mtu akatrend.
You guy umepoteza mic.
Oh, unajua nimemaliza kunywa chai. Unajua nimekasirika na Ruto. Nimekasirika na Ruto you guy.
Yeah.
Nimekasirika na Ruto you guy.
Yeah.
Alisema hakuna harambee kwa ile speech yetu. Ile speech ya kuuana you guy.
Hii raya imebambika mbaya. Yeah.
Tulia. And then jo kwenda kwa mtandao.
Nasikia AIPC shikanisheni hiyo bili yote mnipee. You guy hata bala aseme vijana wale mnakuja kuandamana, nimewatolea kuwanunulia maji ya kunywa. Unajua hata tunaweza mpenda you guy. Hiyo ndio angetubaia maji.
You guy, hiyo ndio pia inaweza kuwa ni shida. Hatutaki pesa ya corruption. Yeah.
You guys anabonga na Hanifa. Anaambia Hanifa there is a donation.
You guy Hanifa anaweza snitch ule dem.
Eh?
Ule anaweza snitch mbaya.
Si anamwambia there is a donation. Mchango wangu kwa Ruto must go. Na wanunulia maji.
But so igava itaseviwaje? Because mimi bado naenda kusema this is a very like open appeal. Mr. Itumbi, watu wanasema huku nje nimelipwa. It's time for you to call me. Let's have this discussion. Taka hapo chini na the president unaniambia like, so what should we do about these protests? Alafu niwaambie leta kalamu niandike STFU. So what does that mean? Shut the F is self-explanatory.
Ile.
Up. Tulieni, just do something, lakini tulieni. Hizi ideas za cause every time wanatokea wanafanya watu wana jam. Like kama saizi vile wamesema Ford Foundation, raya zishaanza kutengeneza maposta zimeandikwa sponsored by Ford Foundation. Unakasirisha watu cause inaonyesha how understand why people are angry. Ni kama ile story ya mshasikia ile story ya sijui Marie Antoinette.
Antoinette.
Yes, huyo Antoinette, whatever. Ule aliulizwa, aliambiwa the people are complaining that they are hungry. Akasema give them cake. Raya zikajam kabisa. Wacheki. Because this is the same thing. Wewe unajua hakuna Ford Foundation imesponsor hii kitu. Unajua tu ni raya zimejam, na apart from raya kujam, ni raya ziko more knowledgeable. Nacheki. Saizi we have more information. So hii ujinga imekuwa ikihappen kitambo, ile una blame kitu alafu kila mtu anafuata. Hiyo ni election yako ya kwanza ya 1992. Si ndio?
Yeah.
Ukaget away nayo. The more internet ina get faster, ni the more your bullshit is disappearing very fast. Wacheki.
Yeah.
So hauwezi use the same tactics zilolitumia when unakumbuka kitambo ilikuwaga like hata nini kwa siku za kina nani wanaitwa nani, siku za kina wanaitwa hawa mabuda akina Michuki, unazima akina KTN. You guys saizi unazima KTN, NTV na raya hazijui. One week later ziko ati walizima. Oh, okay, sikuwa najua. Kitambo ilikuwa inazimwa, ilikuwa inazimwa 2 minutes kila mtu ashajua.
Okay, sawa. Tuendelee basi.
Unajua hivyo? Kila mtu like, oh shit, ilizimwa.
Yeah.
Oh yeah, yeah. What are they doing? Freedom for the media. You guys saizi unazima hata hatujui. Tuko like, oh shit.
You guy hata mimi nilitoa so juzi.
Yeah.
Raya fulani kwa TikTok. Ya tap tap you guy. Ilikuwa na video nyingine wake inaenda hapo karibu na mabodies. Ni aje wazito tap tap John nipoteza bundle hapo, namba yangu iko hapo. You guy. You guy TV iko live hapo.
Oh.
Si mnaelewa mimi ni Mbogi Genje au whatever, kuna hiyo jina wanasema hiyo.
Yeah.
You guys siku hizi kuzima.
You guys sahi unajua sahi.
Nilikuwa naona vitu zingine live you guy, maji tu hapo Keraya kwa TikTok. Wasi wanachukua mpaka sasa hii I think watu wameanza kufukuzwa. Huwezi chukua hizo videos tena.
You guys unajua sahi unajua pia atajitetea like unajua if you let these people go on. Unajua vile ilinywe Trump jo. Eh? Ile uliona vile kalinywe Trump.
Kalipita na masikio jo.
Yeah, Trump hiyo.
Ila itajaribu kusema like if these people are left like that. Hatutaikuwa tunatokea kwa public tena. Eh?
Si kama Chacha alitokea kisiri.
Eh.
Ilikuwa Sunday. Si uliona hiyo you guy?
Yeah, huyo nini? Ndio akatoa do pia.
Alitokea kisiri, walikuwa mpak nini dinga karibu na hizi choo za ocha. Hizi choo za ocha zinakuwaga za dufu.
Oh.
Oh.
Dinga ilikuwa mpakiwa karibu na hapo. And then kuna raia imecomment imesema mnafanya rais atembee
Eh.
But
kama amejificha hata bila bendera.
alafu talking of rais, wacha niulize kitu moja jo. So which song do you listen to when you're going through some tough times? Because udem, the billionaire's daughter, alituandikia, and oh, this song has taken me through some tough times, so that helps too. So you're a billionaire's daughter. Unajua your tough times na tough times zetu jo ni different.
Huyu sasa
Tough times zetu inakuwaga check rapture shake kwa kejani, stima ina loss na chuna units zimeisha bana, stima.
You guys stima zikipotea unaangalia neighbor.
Lazima ufikirie. Yeah. Unachungulia neighbor. Alafu ushaona kuna time kamita umake noise, si ati juu units zimeisha, ni kaka na making noise tu kujua kako alive.
Eh, kuli kile kakufuck up.
Yeah.
Eh.
Unakasikia kwa like, siko karibu kuisha.
Tough times.
Eh.
Then huyu we una go through what tough times?
Eh?
Your dad is a billionaire.
Mm.
Like
Mm.
Mm. Mm.
the worst that can happen to you is a heartbreak.
Mm.
Yeah.
Ama upate uko na like cancer stage 4.
Mm. Mm.
Because hata stage 1 si shida kwako, itaenda itolewe na kutakuwa na any trace.
Mm.
Mm.
Yeah. Yeah.
So nyinyi, what tough times are you going through, you guys?
Mm.
Ah, you guy, wacha mi nianze. You guy, ya kuishiwa na gas, you guy. Ukitumia gas yani roho waga inapiga tu all the time. Juu mi naye nakuwaga na swara ya kuniishia saa 4 usiku. Saa zile jua ugali iko almost.
Yeah.
You guy. And then raya zangu ziko, baba, kwani hatuwezi nunua ile mtungi ingine kubwa?
Yeah.
Najua raya zangu hazielewi ni kwa nini hatuna hiyo mtungi kubwa. Naambia, "Ah, hiyo mtungi kubwa haikuwagi durable."
Eh.
Hiyo haikuwagi durable.
Ikiwa tunanikujua hii ngoma ya Charlene Ruto ucheza hiyo ngoma. Hiyo time anakuuliza hivyo naambia this is some tough times. Let's listen to this.
Eh.
Yeah.
Okay.
Eh,
So ni gas.
Yeah.
Gas inakuwaga na
Gas ni
mi
tricky jo.
nini cho?
inanitoleaga za ovyo sana gas. So
Alafu inaishaga ile time gas stores zimefungwa tu.
mm,
Mm. Mm.
Ni hard sana ikuishia lunch time. Shai notice?
Yeah.
mm,
Mm.
Lazima iko usiku.
Na ukanotice hizo vitu za gas tu haziishangi peke yake, zinakuanga na strings attached.
mm, mm, mm,
Ni kama gas ikiisha, mafuta inakuanga inauliza unafanya nini hiyo area?
Yeah.
mm, mm.
Eh, unafanya nini hiyo area? 'Cause mafuta pia ni expert.
Ama units zako pia zina hang on to dear life.
Eh, na hang on to dear life.
Eh, hizo
You guy, tough times, you guy.
tough times zinakuwaga hivyo.
Tough times ni ulale, eh?
Eh,
Ni ulale alafu usikie zimenyamaza.
mm, mm,
So unafikua maybe you're the one who sleeps last, eh? Alafu usikie mtoi amecough, you guy.
mm,
Unashindwa ka ni ugonjwa ama ni kuclear throat, eh?
mm, mm,
You guy unaona okay, unanyamaza kwanza, unaona ah, maybe ni gana cough mara ingine mbili, unaanza
mm, eh,
Like udem ajui kitu moja.
kutafuta 2K.
Ian, udem hata ijua kitu moja.
Eh.
Like Charlene Ruto, please shut the fuck up.
Mm. Mm.
You'll never know the feeling of sending your parents money where sometimes you don't even have.
Yeah. Mm.
Unatumia paro wako juu bila we kumtumia anaenda kulala njaa.
Yeah.
mm.
You'll never know that feeling. Shut the fuck up.
Mm.
Hauwezi relate na sisi.
Mm.
Unajua Uhuru Kenyatta ashaitumia Mama Ngina do.
Zi, zi, zi.
Yeah? Charlene Ruto ashatumia Mr. Sugoi do.
Mm-mm.
Haezi, haezi.
Yeah, kwenda huko, ujui jo.
Mm. Mm.
Sisi nakuaga hizo jo, asikia mama, kama juzi jo madha iko like, oh, sijui naumwa na mguu ime nini.
Mm,
Labda ende hosi.
mm, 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 mm,
So nyinyi kama watoi wake lazima mcontribute do. You get Rachel Ruto akitaka kwenda nini, hiyo time ndo mtajua jo office of the first lady haijatolewa.
mm, mm.
Hiyo ndio time mtajua jo.
Eh?
Hiyo ndio hawezi relate na sisi.
Yeah.
Na sijui kwa nini
Mm.
Anyamaze,
Mm.
like nyamaza.
anyamaze. Na kama akona timu yake imu advice. Juu naonaga akona tudemdem hapo.
Mm.
Au dem ni mtu wa moto sana.
Mm.
Ni demu wa moto, hata akajaribu kurun sasa anaweza anguka vibaya sana.
Ni mtu wa moto. Kwa angesha inaitwa read the room.
Yeah.
Unajua? Ka hata mimi mwenyewe naweza sema there are times I've not read the room.
Mm.
Ile time nili post juu ya raya kutry, sikuwa nime read the room.
Mm, mm, mm,
Kwa raya zimejam. Na saizi na understand kwa nini raya zimejam hivi.
mm, mm,
Mm.
So unatuambia tough times wewe.
mm, mm,
Wewe unajua nini jo?
Mm.
Unajua ile tu Rapture vile ulikuwa unasema jo, unaingia tu pale.
mm, mm.
Unaangalia maji ya ugali ndio ina ile nini unga imebaki ndio ina determine size ya ugali.
Eh,
So you notice unaanza kusaizi uko like hii maji
Yeah.
eh,
nikiweka mingi. Sile jamaa tunakuanga na jina yake kwa Modhiak.
Yeah.
eh.
Sembe ijaiva. Nyinyi mnaitanga nini?
Yeah.
Sembe ijaiva mnaitanga nini?
Eh. Ah,
You got to the unit.
Hamna jina. Wacheki sasa sisi yuko kuna mpaka terminology jo.
eh,
So nakaangaliaga jo unaona hii unga itatoa kwa Modhiak.
eh,
So mnatengeneza kingine kadogo jo.
eh.
Yeah.
Hauka kitengeneza inabidi kakatwe tu vizuri mbele ya everyone ndio kusikuwe na violence.
Yeah.
Kila mtu anachukua piece yake.
Eh, eh.
Equal distribution of resources.
Equal distribution of resources.
Mm, mm.
Something you'll never learn. Watu wanacheza tu.
Ah, jaribu kutulia, watu wanakapitia hapa nje.
Tunakapitia.
Mm.
Yeah, so nini mnafikiri ile Charlene will never go through you guys?
Eh. Mm,
Because nimewapatia kadhaa, hata itumia maparo wake do.
mm,
Mm.
Hata hii bidii ya size ya ugali.
mm,
Mhm.
Because hey, you guy jo, size ya ugali. Alafu kuna ile time jo unakaga chini unashindwa.
mm,
Nikule nyama leo, kesho nita Rapture, kesho nitafute
mm. Eh,
Yeah.
ama nikule tu sukuma the whole week.
eh.
The whole week nikula sukuma. Ile like involuntary, vile kuna involuntary celibate, involuntary vegetarian.
Eh.
Ah, yeah, yeah.
You guys ni IV jo.
Eh.
Involuntary vegetarian. Haupatani na nyama.
Eh, you guy, alafu hiyo siku nyama ikipatikana, you guy, Mimi najua mimi imuaga naipatia spell ya hanga jo.
Ai.
Sichekagi na nyama. Nikijua leo jioni tunapika nyama. You guy lunch ndaguzaguza juu juu. Juu nataka nikue. Si uongo.
Unataka space.
Nataka tumbo ikue. Mpaka raya zangu zishafika mahali. Baba. Kwani siku ya nyama unakula ngoga likubwa? You guys like story.
Yeah. So things Shalin will never experience.
Budget.
Yeah. Oh, yenyewe kubudget ya yake.
Yeah. Mnajua kuna dem fulani nakumbuka alikuwa ni dem of fire, you guys. Hiyo time nilikuwa nasomea French. So kulikuwa na kadem kalikuwa kanakatiwa na mlami fulani. Alikuwa tu kamsapeleka kawaida, but sasa kalikuwa kama jielevate kwa society. Kaniambia like, I need to do photography. Like, how much do I need? Nikamuuliza, what's your budget? My budget? Who does that?
Yeah. Who does that?
Who does that? Hey, you guy, if I want something, I just go and buy.
Yeah, ningemwambia si tuvue suruali tufanye. Jake, yeah. Nikupatia mtoto alafu utulishe. Mpaka unamaliza na call me baby. Oh, okay, shit.
You guys should never budget for anything.
Yeah.
Okay. Mr. Raptor?
Ile yangu ya uchungu kabisa you guy.
What will she never experience?
Ni kungojea change kwa matatu ukitoa 500 ama 1000. Hiyo ni uchungu.
Na uko rada.
Hiyo ni uchungu ingine you guy.
Alafu mtu wa garada kuzinogopanga utasahau.
You guy mweka simu kwa mfuko. Unaona vile tunakwaga online? Ai, unajua kuna siku nishapea na Ruabe nikasahau. You guy nilingojea hiyo ma3 iende. You guy na alininyima, jua alinitolea zile za, hey, wewe umekuwa gari gani? Nikamwambia nilikuwa kwa hii basi kienda namna hii.
Uli cancel all your plans.
You guy unajua Kawangware, mimi nikishafika you guy haziendagi mbali.
Yeah.
And then zinageuka zinaru. You guy nilikuwa na soo mbili. Nikapatiana.
Mbele nyuma.
Jo nikapatiana jo. Gari ni 70. And then nilikuwa kwa phone, niko online. Sijui kama nilikuwa najibu Itumbi ama nilikuwa najibu nani, nikashuka nikasa.
Yeah.
You guy kujiangalia jo, nilikuwa na basi imeenda. Nikasema haiwezi enda hivyo. Acha ningoje ifike.
Raika kuruka.
You guy aliniruka. Hata karibu nipigwe na madonda. We ni mwizi nini? Nikamwambia nilikuwa kwa hii basi. Ilikuwa inaenda namna hii. Na nikakupatia 200.
So unajua vile umesema hiyo story ya so mbili imenikumbusha another thing udem ataitumia kwa vocabulary yake ni front back, mbele nyuma.
Yeah.
Unajua ukiwa na milioni, ukiwa na bilioni, an heir to the throne. Unasema nilikuwa na bilioni mbele nyuma. Bilioni inakuwaga tu ni mbele tu. It's just ni development. Oh, okay.
Development.
Kuhusu shit najua jo.
Hata ijipata architects nisaidie na 2K.
Hiyo haiwezekani.
Shalina kikurushia, just send me 2K. Unajua umeamua kunicheka. Baba yako atoshi, eh? Eh? Mnatuchapa na tear gas.
Mnaiba ushuru.
Yeah. Rapture anatuelezea, yani machozi ya tear gas haitoki. Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili.
Atigi lugha ya kimombo nyako.
Baby nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.